Naam. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala sayyidil mursalin habibi ilahil alamin Abil Qasimi Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Assalamu alaykunna wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu al-Maula subhanahu wa ta'ala fi muhkami kitabihi al-aziz baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Walaqad atayna Luqmana al-hikmata anishkur lillahi wa man yashkur fa innama yashkuru linafsihi wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun hamid. Wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billahi inna ash-shirka la dhulmun adhim. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu katika maneno yake mazuri haya anatueleza swala zima la hekima iliyokuwa nzito ambayo amempa Luqman. Baadhi ya maulamaa wanasema Luqman, baadhi yao wanasema alikuwa ni nabii, baadhi yao wanasema alikuwa sio nabii, ni mtu tu wa kawaida, lakini amepata hikima iliyokuwa kubwa sana, amepewa hikima nzito na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini Luqman alipewa hikima nzito na kubwa sana katika maisha yake? Ni kwa sababu alikuwa na kitu kinaitwa al-irada, kutaka. Siku zote unapotaka kufanya jambo lolote lile, alafu ukawa na imani na lile ambalo unataka kulifanya, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufikisha pale unapotaka na atakupa lile jambo. Hata Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasema, mja wangu akiwa anajitahidi na anapambana kwa lile lake ambalo analihitaji, basi mimi nitamshika mkono alafu nitamuongoza katika subulana, katika njia zetu zilizo sahihi. Kwa hivyo hapa kuna kitu kinaitwa al-irada, kutaka. Sio unataka alafu utaki. Kutaka ile moja kwa moja, nataka niwe hivi, unapambana ili ufike pale unapotaka. Mwenyezi Mungu atakushika mkono na atakupeleka pale unapotaka. Sitaki nitoe tafsiri ya hizi aya nilizosoma, lakini kitu kikubwa ambacho nataka nikizungumzie mimi leo ni swala zima la hekima katika maisha yetu ambayo tunaishi. Ni swala zima la tabia katika maisha yetu ambayo tunaishi. Ni swala zima la jinsi ya kuishi na watu wenye tabia za aina tofauti, kutumia hekima ndani yake. Miongoni mwa vitu ambavyo vinatufelisha sisi wanadamu katika maisha yetu ni kuwa na kitu katika moyo kinachoitwa dharau. Ukiwa na dharau huwezi kuwa na hekima kama aliyokuwa nayo Luqman alayhi salam. Na wengi wetu maal asafi shadid, cha kusikitisha, wamekumbwa na maradhi ya kudharau. Na ukiusoma vizuri Uislamu hautufunzi sisi Waislamu kuwa na dharau. Na Dharau hizo sio ndani ya Uislamu tu, bali hadi nje ya Uislamu. Wasiokuwa Waislamu inapaswa tusiwadharau, tusiwe na dharau kwa jambo lolote lile. Nimeandaa kisa kizuri ambacho kitatupa mwongozo kuhusiana na swala zima la dharau na watu waliokosa hekima. Lakini kabla ya kusoma haya maneno, nataka niashirie nukta nzuri sana hapa. Kuna tofauti kubwa sana baina ya mtu kuwa na hekima na elimu. Unaweza ukawa na elimu kubwa sana lakini ukakosa hekima. Unaweza ukawa na elimu kubwa lakini ukakosa hekima. Kwa hiyo tusijidanganye ya kwamba tunawaona wale wenye elimu zao, ima ni elimu ya dini, maulamaa, au elimu ya secular, elimu yoyote ile. Elimu ni tofauti na hekima. Mtu anaweza akawa na elimu kubwa nzuri ya kupendeza kabisa, lakini akakosa hekima katika maisha yake ambayo anaishi. Na siku zote ukiwa na hekima ndio Mwenyezi Mungu anapokupa taufiki ya kufungukiwa katika mambo yako na maisha yako. Al-Mirza Abul Qasim Itar At-Tehrani sallamahu Allahu naqala anil alim al-jalil al-marhum al-Haj al-Sheikh Abdu an-Nabiy an-Nuri. Kuna alimu mkubwa huyu anaitwa Al-Mirza Abul Qasim Atari au Itari At-Tehrani, Mwenyezi Mungu amuhafidhi, amenakili kisa kutoka kwa Alimul Kabir Al-Jalil, jina lake anaitwa Almarhum Haj Al-Sheikh Abdun Nuri. Al-Mirza huyu amenakili kisa kutoka kwa bwana huyu Abdun Nuri, walladhi kana min talamidhati al-Hakimi al-Ilahi al-Marhum al-Haj Mulla Hadi Sibzawari. Na huyu almarhum al-Haj al-Sheikh Abdun Nuri an-Nabii Nuri alikuwa ni mwanafunzi wa al-Hakim al-Ilahi al-Marhum al-Haj Hadi As-Sibzawari, ni mwanafunzi wake, yani huyu ni mwalimu wake. Kwa hivyo kisa kimenakiliwa kutoka kwa An-Nabii Nuri. Anasema sasa, sikiliza maneno mazuri haya ambayo yanaashiria dharau katika maisha. Taban, dharau kama dharau zinagawanyika katika vigawanyo viwili. Kuna kuwa na dharau kwa wengine, kumdharau mwenzio, jirani, wengine, lakini pia kuna kujidharau wewe mwenyewe. Kuna wakati mtu anajidharau yeye mwenyewe, lakini hajijui kama anajidharau, hajijui kama anajidhalilisha. Kwa sababu unapomdharau mtu, yani unamdhalilisha, unamshusha heshima yake. Kwa hivyo unapojidharau wewe mwenyewe binafsi, ni kwamba unajidhalilisha na unajishusha heshima yako. Mfano, wale wanawake ambao hawastiri miili yao, wanatembea miili yao ipo ovyo ovyo. Huu ni mfano tosha wa kuthibitisha kwamba wale wanajidharau, hawajithamini, hawajijali, hawajitunzi na wanajishusha heshima yao, wakidhania ya kwamba kuonyesha maumbile yao ndiyo kuipandisha thamani yao. La hasha, bali wanajishusha heshima yao. Kwa hivyo wanajidharau. Sitaki kuleta mifano mingi, ngoja tuendelee na kisa. Anasema katika mwaka wa mwisho wa huyu bwana huyu almarhumu Haj Annabii Nuri, katika mwaka wake wa mwisho, fi sanati al-akhira min umri almarhum jaa shakhsun, alimtembelea bwana mmoja hivi katika majlisi yake, alikuwa amekaa anatoa darasa, anazungumza, akatembelewa na bwana mmoja. Lakini bwana huyu alitaka kupata faida kutoka kwa shekhe. Bwana huyu alipofika akamwambia, Ikana muhadisia almarhum huyu mgeni sasa. Anamwambiaje? Anamwambia, mimi kuna siku nilikuta mtu mmoja yupo makaburini, lakini huyu mtu nusu ya mwili wake upo, yani huyu mtu amemkuta makaburini, lakini hapo makaburini bwana huyu yupo kwenye kaburi moja, amejilaza mwili wake, nusu ya mwili wake upo ndani, unaangalia kaburini, na nusu ya mwili wake upo nje ya kaburi. Taban almarhum baada ya kuzungumza mambo mengi ndo anamhadisia yule mgeni, sio mgeni anamhadisia marhum, marhum ndo anamhadisia mgeni, yani huyo mwenye elimu, elimu nzito. Kwa hiyo huyu mtu ndo nilimkuta hivi, nusu ya mwili wake upo kaburini, nusu nyingine upo nje. Wa huwa daim an-nadhar ila as-samai wa mahma fa'ala al-atfalu limudayaqatihi fa innahu la ya'ba lahum. Anasema mtu huyu nilivyomkuta ndiyo yupo pale kaburini, nusu ya mwili wake upo ndani na nusu nje, lakini macho yake yanaangalia mbinguni wakati wote, macho yake yanaangalia mbinguni. Lakini kulikuwa kuna watoto wanamsumbua na ile hali, kutaka kumtoa pale, wanamchezea, wanamsumbua. Kwa hivyo kwa kile walivyomsumbua hajapata hofu yoyote ile ya lile swala lake analolifanya, hajapata hofu yoyote ile. Marhumu alipomkuta yule mtu, sasa sikiliza hapa, akamshangaa sana, akamuona ni mjinga kwa kile kitendo. Sasa hapa tuelewe, huyu ni marhumu, ni alimul kabiri, ni mtu mwenye elimu nzito, lakini mtu huyu alikosa hekima. Huyu mtu ambaye yupo kaburini hana elimu, ni jahilun, hana elimu hata kidogo, lakini alipata nini? Hekima. Sasa huyu alimu mkubwa alipomkuta yule mtu pale kaburini, akamwambia, man anta, ni nani wewe? Wama amaluka hadha, na unafanya nini hapa? Mbona sikuelewi elewi? Fa inni araka majnunan, kila ninapokuangalia na kuona wewe ni mjinga, wewe hauna akili. Kwa nini unalala makaburini? Unaangalia mbinguni, unafanya jambo ambalo mtu mwenye akili hawezi kufanya. Wa ma'a dhalika fa inna amalaka hadha laysa uqlaniya. Na vile vile tukiangalia kazi yako, jambo lako unalolifanya hili, sio watu wenye akili kweli hawawezi kufanya jambo kama hili. Kwa hivyo huyu alimu mkubwa alimdharau huyu mtu pasi na kumjua maana ya yeye kufanya kile kitendo ni nini. Yule bwana akamjibu yule alimu mkubwa, yule mjinga sasa, akamwambia, ana shakhsun jahilun, mimi ndiyo ni mjinga, la a'lamu shay'an, sijui chochote kile, ghairu anni ala yaqinin min amrain faqat. Naam, mimi ni mjinga, sijui chochote kile, lakini katika maisha yangu nina yakini na vitu hivi viwili. Ndiyo sina elimu, sawa, ni mjinga nakubali, na jambo langu hili halifanyi mtu yoyote yule isipokuwa mjinga. Mtu mwenye akili hawezi kufanya kama hivi ninavyofanya mimi, lakini katika maisha yangu nina elimu ya vitu hivi viwili, japokuwa sina elimu kubwa, lakini vitu viwili hivi navitambua vizuri na kisawasawa. Vitu gani hivyo? Kitu cha kwanza akamwambia, huwa ilmi, ni ile elimu yangu, bi anna li wa lihadha alalam khaliqun adhim ash-sha'n yajibu an la aqsira fi ma'rifatihi wal ubudiyyati lah. Ndiyo sina elimu, lakini kitu cha kwanza ambacho nina elimu nacho katika hivi vitu viwili, nimetambua ya kwamba huu ulimwengu wote unaouona, ulimwengu huu kuna aliyeuumba, Na huyu aliyeumba huu ulimwengu, hadha alkaun, sipaswi mimi kudharau au kumdharau au kudharau. Kwanza kabisa kumtambua yeye ni nani. Pili, sipaswi kuacha mimi kumwabudu huyu. Elimu ya kitu cha kwanza hiyo. Hana elimu, lakini ana maarifa ya kwamba ulimwengu huu kuna muumbaji, na huyo muumbaji anapaswa kuabudiwa na anapaswa kutambuliwa. Na ndio maana Waislamu sisi tunakimbilia sana sana kumtambua muumba wetu. Madaris kama hizi, jalasat kama hizi, nia na madhumuni ni kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutambua sheria zake, kanuni zake. Kwa hivyo elimu ambayo ninayo mimi ni hii, kitu cha kwanza. Jambo la pili akamwambia, huwa ilmi bi annani lan ukhallida fi hadha alalam, nina elimu ya kwamba mimi sitobaki milele katika huu ulimwengu. La ilaha illa Allah. Lan ukhallida, sitobaki milele. Mwenyezi Mungu hatoniacha milele kwenye huu ulimwengu. Wasaufa arhalu ila alamil akhar, ipo siku nitaondoka, nitakufa, nitaiaga dunia. La adri kaifa sayakunu hali fihi, na sijui hiyo siku ambayo nitaiaga dunia hali yangu itakuwa vipi mimi. Siku ambayo nitaiaga dunia, je, nitaiaga dunia nikiwa nipo katika maovu? Nitaiaga dunia nikiwa nipo katika hali gani mimi? Sitambui na wala sijui. Waqad asbahtu ya sayyidi alhaj min hadhaini ilmaini baisan mudtarib alhal. Kwa hizi elimu mbili ndio maana unaniona mwili wangu sasa hivi upo kaburini, nusu upo kaburini na nusu upo nje ya kaburi na angalia mbinguni, kwa sababu sielewi nifanye nini mimi. Hata tasawwarania annasu majnunan, mpaka watu wakiniona nafanya hivyo wananiona nini? Wananiona mimi mjinga. Na miongoni mwa watu ambao wananiona mjinga ni wewe mmojawapo. Fa anta alladhi ta'tabiru nafsaka alim almuslimin, na wewe ndio unaichukulia nafsi yako kwamba ni alimu mkubwa wa Waislamu, lakini umekuja ukanidharau kiasi hichi. Sasa hapa tunapata kwamba hajatumia nini? Hekima, lakini ana elimu kubwa. Ameenda akamdharau mtu ambaye hamjui na hajui anafanya vile vitu kwa sababu gani. Umenidharau mimi. Limadha la tash'ur, mimi nimejua elimu hizi mbili, ya kwamba sitokaa milele daima katika huu ulimwengu, ipo siku nitakufa, nitaondoka. Elimu ya kwanza. Elimu ya pili, mimi nina elimu ya kwamba ulimwengu huu unamuumba ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio kauumba, lakini tunapaswa kumtambua na kumwabudia. Hizi elimu mbili ndio zinanifanya wakati wowote ninakuwa na huzuni, wakati wowote nakuwa sina raha. Vipi wewe alimu mkubwa, elimu yote uliokuwa nayo, unajua mambo mengi, lakini hauhisi kitu chochote kile? Kwa hivyo hizi elimu tunavyozisoma, hizi elimu hizi ambazo tunazisoma ndugu zangu, ni amana. Waweza ukajua vitu vingi lakini usivitumie, umeviweka tu na elimu yako kubwa lakini huitumii. Lakini waweza ukajua vitu vidogo tu ukavitendea kazi, kwa vile vitu vidogo ambavyo elimu ndogo tu ikakufanya uwe mtu mzito na mkubwa. Akamwambia, kwa nini wewe una elimu nyingi lakini hauhisi kitu chochote? Maa kulli hadha alilm ladaika, na elimu yote uliyokuwa nayo hauhisi chochote, badhratan min alalam, uhisi maumivu yoyote yale, wala takhaf, na wala hauogopi, wala tatafakkar, na wala haufikirii. Unaishi tu, unaongoza Waislamu na elimu yako, watu wanakuamini, watu wanakujali, wanakuthamini na elimu yako, lakini hauna hisia zozote na muumba wako, haujajitengeneza vyovyote vile kwa muumba wako. Kwa hiyo mimi nimetambua vitu viwili hivi, lakini hivi vitu viwili hivi Ndio vinanisababisha niwe na huzuni wakati wowote nikivifikiria. Niwe mnyenyekevu kwa yoyote yule ninayemuona, nisimdharau mtu yoyote yule. Na ndugu zangu, miongoni mwa mambo ambayo yanatusababisha tuwe na dharau ni elimu. Angalia kile kipindi una graduate, unamaliza masomo, unapewa cheti pale, unamaliza pale, ndio inaingia kibri na dharau, bichwa kubwa, hakuna kama mimi, kibri kinaingia, nani kama mimi eh? Na katika sehemu ambazo tunapaswa tuwe makini sana ni sehemu kama hizi. Umesoma, umepata elimu, umepata chochote kile, unaweza ukamuona mwenzio hafai ambaye hajasoma, hususan elimu zetu za dini. Umerudi kutoka masomoni nje huko, mashallah, mlemba mkubwa, unakuja unawadharau wengine. Kwa sababu gani? Hawakusoma kama wewe. Ni katika madhara makubwa sana ambayo yanawakumba tena maulamaa, mashekhe na watu wote ambao wanasoma elimu zote. Haya maradhi yanawakumba: kibri, dharau, kuwadharau wengine ambao hawakusoma. Na wakati Uislamu unatufunza hawa wenye elimu ndio watakiwa wawe wanyenyekevu wa hali ya juu kwa wale ambao hawakusoma. Kwa hivyo huyu bwana wakati wowote anakuwa ana huzuni, ana mawazo kwa sababu ya elimu ya vitu viwili tu basi. Kwa hivyo elimu hizi mbili ndugu zangu ndio tuzichukue katika Ramadhani ya leo, na sisi tuwe nazo, zituongoze, zitufanye elimu hizi mbili. Pindi tukitaka kumfanyia mtu fitna, ukumbuke ya kwamba ipo siku utaiaga dunia. Pindi tukitaka kuzusha maneno kwa mwingine, kumzushia maneno, kumharibia maisha yake, ushtuke kidogo, sema kumbe ipo siku nitaiaga dunia na nitaondoka. Kumbe kwenye ulimwengu kuna muumba wa huu ulimwengu ananiona kwa chochote ninachokifanya. Kwa hiyo elimu hizi zitupelekee sasa na sisi tujifunze kupitia huyu bwana huyu, wakati wowote tuwe ni wenye kufikiria kwa haya mambo mawili. Isa bin Maryam siku moja aliwaambia watu wake, aliwaambiaje? Aliwaambia hii dunia hii, ad-dunya qantaratun, hii dunia hii, hii dunia mnayoiona hii si lolote si chochote. Hii dunia mnayoiona si lolote si chochote. Fa'aburuha, ipiteni tu, wala ta'maruha, na wala msijidai kwamba nyinyi mtaishi milele hapa. Ishini katika hii dunia kama vile mnapita. Unatengeneza njia mbovu mbele, unaitengeneza ili upate kupita vizuri, unaitengeneza ili. Ndivyo maisha ya dunia tunavyotakiwa tuishi. Usiishi kwa kufikiria ya kwamba unaishi milele daima katika hii dunia. Sasa almarhum An-Nabii An-Nuri alipopata haya maneno kutoka kwa mtu ambaye hana elimu yoyote, alipomwambia wewe umenidharau, umeniita mjinga, hauhisi kitu chochote kile, haumuogopi Mungu, haufikirii. Angalia maneno yake sasa. Kwanza alipopata yale maneno, taghayyara launuhu, rangi yake ikabadilika kwa kutetemeka. Wa mundhu dhalika alwaqti kana fima baqiya lahu min alumri ala qillatihi addaim alfikr fi safari alakhirah. Na toka ile siku alipopata maneno yale kutoka kwa yule bwana, kwa sababu yeye alikuwa ni mtu mzima kidogo, amekuwa umri umeenda, amebakisha umri mchache tu kuiaga dunia. Sasa toka apate yale maneno kutoka kwa yule bwana mpaka anaiaga dunia, yalimbadilisha yale maneno moja kwa moja. Akajigundua kumbe nilikuwa nina kibri, nilikuwa nina dharau na wadharau wengine kwa elimu niliyokuwa nayo. Akabadilika kuanzia ile siku. Na miongoni mwa katika makosa makubwa pia ambayo yapo katika maisha yetu, hawa wenye elimu hawa wakikosolewa na wasiokuwa na elimu, Wanadharau yale maneno, hata kama maneno yale ni ya ukweli, wanadharau. Lakini darasa kubwa hii, huyu alimu mkubwa amepata maneno mazuri kutoka kwa mtu ambaye hana lolote, lakini akamuelewa, rangi ikambadilika kwa mawaidha mazito aliyoyapata kwa vitu viwili tu basi. Kuanzia siku ile mpaka anaiaga dunia ikawa amebadilika, ikawa hayupo tena na tabia ile ya kudharau watu wengine, ikawa ni mcha Mungu zaidi ya pale. Alibadilika, alibadilika zaidi na zaidi. Kwa sababu gani? Ya vitu viwili. Kwa hivyo mama zangu, dada zangu, vitu hivi viwili ndio niliona niviandae katika siku ya leo ili na sisi vije kutubadilisha. Uswi kunna, na wahusia ndugu zangu, wa uswi nafsi, na naihusia nafsi yangu mimi pia, najipa mawaidha mwenyewe kwa hivi vitu viwili. Tutambueni ya kwamba ulimwengu kuna muumba anapaswa kutambulika na kuabudiwa. Tutambueni ya kwamba katika huu ulimwengu lan nukhallida fiha, hatutobakishwa milele daima kwenye ulimwengu, tutaondoka. Cha msingi ni kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama sasa hivi tabia hizi tunazo, tuziache, tubadilike, na Mwenyezi Mungu atuondoe katika hii dunia tuwe, yani atuondoe katika hii dunia, kifo chetu na vifo vyetu viwe ni katika vifo vizuri kama walivyokufa manabii. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubadilishe nafsi zetu. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondoshee matatizo katika majumba yetu. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufungulie milango ya riziki. Ya Rabbi ya Arhamar Rahimin, ya Arhamar Rahimin, ya Arhamar Rahimin, nad'uka ya Maulaya bikulli shay. E Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila kitu kizuri utupatie. Mwenyezi Mungu, tunakuomba majumbani mwetu huko kuna shida, kuna matatizo, mabalaa. Mwenyezi Mungu tuondoshee shida hizo na mabalaa hayo. Mwenyezi Mungu tunakuomba watoto wetu majumbani huko, mashuleni huko, wengine hawafanyi vizuri. Mwenyezi Mungu ajalie wawe na akili wafanye vizuri. Mwenyezi Mungu tunakuomba waja wako katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kila mmoja wetu hapa ana matatizo yake binafsi, kila siku anakuomba, lakini Mwenyezi Mungu haumjibu. Tunakuomba kwa baraka ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na baraka ya leo na baraka ya darasa hili, Mwenyezi Mungu mjibu dua yake. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa kweli katika jambo ambalo linatukumba ni uchumi, shida, pesa hatuna. Mwenyezi Mungu tupatie pesa. Mwenyezi Mungu tufungulie uchumi mzuri. Mwenyezi Mungu tuondoshee maradhi katika mili yetu. Mahospitali huko kuna wagonjwa ambao kwa kweli wapo miaka na miaka hawaponi maradhi yao. Mwenyezi Mungu waponye maradhi yao. Walhamdulillahi Rabbil alamin.